Moja ya matamanio makubwa ya Mungu zaidi ya matamanio ulionayo wewe ni wewe kuwa na mahusiano na yeye zaidi ya wewe kuwa na mahusiano na yeye.
Than all your desires is for you to have a relationship with him than you having relationship with him.
So don't allow Satan to deceive you
Hivyo usimruhusu shetani akudanganye
that you can never be accepted.
kwamba wewe huwezi kupokelewa tena.
Baada ya anguko Edeni, nani wa kwanza kumtafuta mwenzake?
After the fall in Eden, who did?
Ni mwanadamu.
Was it a man?
Mungu ndo akamtuma Yesu aje atutafute sisi.
Is God. God now went.
So Satan will use that point to destroy your life and to enter you in a cage.
Shetani anatumia muda ule kuharibu maisha yako na kukuweka katika kifungo.
I am telling you, my friend, Mungu yuko tayari sana na yuko tayari sana kukurudia wewe kuliko hata wewe ulivyo tayari kumrudia yeye.
Ujue God is very much ready, is so much prepared to come back to you than you want to come back to him.
Sijui unanifuatilia ukiwa nchi gani,
I don't know in what country you are following us.
sijui unanifuatilia ukiwa taifa gani, sijui ni nani, sijui una shida gani, sijui ni mtumishi gani, sijui una hali gani, sijui umekata tamaa kiasi gani, sijui shetani amekuonyesha haiwezekani kiasi gani, sijui amekutendesha dhambi gani, sijui.
I don't know in what nation you are following us. I don't know who you are. I don't know what your problem. I don't know what kind of minister. I don't know what your situation. I don't know how far you've given up. I don't know how Satan has shown you how impossible that's you. I don't know what Satan made you sin.
Lakini neno moja ninalo juu yako, Mungu anakukaribia wewe na anatamani mahusiano na wewe zaidi ya wewe unavyotamani mahusiano naye.
But one word what I know about you, God is coming close to you and desire to have a relationship with you than you want relationship with God.